Mpenzi mtazamaji wa Kicora FMTZ, karibu katika mjadala wa studio ya Kicora FMTZ ambapo leo mezani tuna mada ya uelewa na mwamko wa jamii juu ya kumwezesha mtoto wa kike katika suala la siasa, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, tukiadhimisha miaka 12 tangu kuanzishwa kwa siku hii iliyoanzishwa mwaka 2012 kwa lengo la kumwezesha mtoto wa kike katika nyanja mbalimbali ikiwa ni biashara, elimu, lakini pia na siasa. Na leo studioni upo na mtangazaji wako John Christopher, lakini pia siko peke yangu, nipo na mgeni ambaye nitampa nafasi pia ajitambulishe. Karibu.
Asante sana mtangazaji, mimi ninaitwa Novatus Dumbi, ni mwanzilishi wa taasisi ya Rise Talent Academy inayojishughulisha na kugundua na kuvumbua vipawa vya watoto na vijana. Na kilichonifanya nianzishe ni baada ya kuona kwamba kuna watu wengi mpaka wanafikia uzeeni hawajagundua eneo lao, hawajagundua vipawa vyao, hawajagundua uwezo wao. Kwa hiyo nikaamua kuanzisha taasisi hiyo na tunafanya vizuri.
Taasisi yako umesema inahusika na masuala ya uvumbuzi wa vipaji ambavyo watu wanavyo, na kiu yako kubwa ilikuwa ni kuwasaidia wale watu ambao wanapata shida katika kutambua vipaji vyao. Pengine unafanya nini sasa? Labda huenda na mimi na kipaji ambacho sikijui, nije kwenye taasisi yako unisaidie.
Okay, asante sana. Nilichokifanya cha kwanza ni kuanzisha makongamano, kuzungumza na watoto na vijana, na kwa bahati njema nimefanikiwa kufanya kazi kwa zaidi ya miaka 11 na shirika la Compassion kama social work. So nilikuwa nafanya kazi na watoto wadogo na vijana. Kwa hiyo nilipata nafasi na kupata muda wa kujifunza sana kuhusu watoto na vijana. Kwa hiyo nachokifanya, nazungumza na watoto, nazungumza na vijana, na kuna maswali ya kuwauliza, kuna vitu nawapa waanze kufanya. Kwa hiyo kila mtu kuna uwezo wake, kuna eneo lake anaweza akafanya vizuri zaidi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima ugundue your natural abilities, eneo lako ambalo Mungu amekupa uwezo wa nguvu na uweze kulichochea. Na watu wengi waliofanikiwa ni watu ambao wamegundua uwezo wao au vipawa vyao wakawekeza kwa nguvu zao zote na wanafanya vizuri na wanalipa pesa nyingi. Yeah.
Asante. Mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza ni kwa nini tumemwalika mgeni huyu katika studio zetu leo, lakini ni kwa sababu pia ameishi na watoto wakiwemo watoto wa kike, pia ana nafasi ya kujua talent ama vipaji. Kwa hivyo leo tunaangazia kauli mbiu ambayo ni mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe wakati ni sasa, ikiwa ni kauli mbiu ya maadhimisho haya. Hivyo mgeni wetu atatufafanulia zaidi ni kwa namna gani jamii inaweza kushawishi ama kuunga mkono juhudi za mtoto wa kike kuingia katika siasa. Pengine kwenye maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa kike duniani ikiwa ni miaka 12 sasa, ni mafanikio gani ambayo yamefikiwa ya nyuma ya lengo lile kubwa la kuanzisha siku hii ikiwa ni kumwezesha mtoto wa kike katika nyanja mbalimbali za kijamii? Pengine jamii imefikia hatua gani kwenye lengo kubwa la kuanzisha siku hii?
Kwanza ni mafanikio makubwa kwa sababu kwanza kitendo tu cha kuanzisha kuadhimisha siku ya mwanamke, siku ya mtoto wa kike duniani ni heshima kubwa, lakini inafanya wajitambue, wajue kuwa wanajulikana na wajue kuwa wametambuliwa na jamii na serikali. Labda nizungumze tu kitu kimoja, ni kwamba mtoto wa kike ni wa muhimu sana kwa sababu ni mama, ni mtoto mdogo, ni mtoto wa kike, bado anakuwa bado mdogo, lakini baadaye atakuwa mama, atalea watoto. Nakumbuka watoto wanapokuwa mtoto jinsi utakavyomlea ndivyo atakavyokuwa baadaye. Sasa wamama wana nafasi kubwa ya kukaa na watoto. Sasa mtoto wa kike tukimwandaa vizuri atapata kitu cha kuwarithisha watoto wake. Kwa hiyo atakuwa ni mama mzuri. Sasa tumefanikiwa kwa kiwango gani? Kwanza imewafanya watu kutambua nafasi ya mtoto wa kike. Na sio hivyo tu, lakini pia imefanya sasa watoto wa kike kupata nafasi ya kujieleza. Moja ya vitu vinavyoathiri watoto wa kike wengi ni pamoja na mila na desturi. Unaona, unakuta kuna jamii wanaamini kuwa watoto wa kike, kuna familia zingine hata huwa hawapendi kuwasomesha watoto wa kike, anakwambia mimi namsomesha mtoto wa kike baadaye ataolewa, naona kama napata hasara. Huo ni uelewa mdogo sana, ni uelewa mdogo na hiyo sasa tunapokuwa tunaadhimisha tunajaribu Kuielimisha jamii iondokane na mila potofu, iondokane na vitu ambavyo sio sahihi, ili mtoto wa kike apate nafasi na baadaye aje kuwa bora zaidi. Anaweza kawa kiongozi mzuri, anaweza kawa mlezi mzuri kama tukimpa nafasi akatambua nafasi yake.
Asante. Na pengine kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho inaikumbusha jamii kwamba mtoto wa kike sio tu wamuunge mkono kwenye kujiingiza kwenye nyanja zingine za kijamii, lakini pia siasa. Pengine kwenye maadhimisho ya miaka 12 sasa ya siku ya mtoto wa kike duniani, jamii imewekeza vipi katika kumhusisha mtoto wa kike na masuala ya kisiasa?
Asante sana. Kwanza kwa mtazamo wangu ninaona ili mtu ajiingize kwenye siasa au awe mwanasiasa, naona ni vizuri zaidi awe ameandaliwa tangu mwanzo. Kwa sababu siasa inahusisha uwezo wa kujieleza, uwezo wa kujiamini, lakini swala la kifedha. Kwa hiyo tunapodhamiria mtoto wa kike aingie kwenye siasa, basi nafikiri ni vyema kabisa kwanza tuanze kuwaandaa mapema, tuwajengee ujasiri wa kujiamini, tuwaambie kuwa jamii, waambie kuwa wanaweza kufanya mambo makubwa, wanaweza kuwa viongozi, wanaweza kufanya mambo ambayo sio ya kawaida. Na sasa pia kwenye swala la siasa, siasa inahitaji fedha, na moja ya vitu vinavyoathiri pia mtu ashindwe kuingia kwenye siasa ni masuala ya fedha, kwa sababu atakuwa na fedha ya kutosha. Lakini nafikiri kuna umuhimu wa kuwatia moyo mabinti zetu kwamba wanayo nafasi ya kuingia kwenye siasa. Unaona, ukiangalia kwenye serikali za mitaa hakuna wamama, hakuna mabinti wanaojitokeza, ni wachache sana wanaojitokeza. Sasa hii ni fursa, hii ni fursa, na huwa haiji from nowhere. Lazima tuanze kuandaa kutokea huku chini. Na moja ya vitu vinavyoathiri mtoto wa kike akose ujasiri wa kuingia kwenye siasa ni pamoja na unakuta mahali alipole, unakuta familia labda kuna migogoro mama na baba, au labda amewahi kutelekezwa, hajawahi kuthaminiwa, hajawahi kuambiwa maneno ya kutia moyo, maneno ya hamasa, unaona. Kwa hiyo anakuwa ni mtu ambaye kama hajiamini amini. Lakini ninakwambia mtoto wa kike kama akipewa akiwezeshwa anaweza, na akipewa hamasa, akaonyeshwa upendo, akapewa fursa, anaweza akafanya mambo makubwa. Na hapo ninamkumbuka mtu mmoja maarufu sana ambaye saizi ni bilionea, anaitwa Oprah Winfrey. Nafikiri wengi mnamfahamu Oprah Winfrey. Alizaliwa kwenye familia maskini sana. Kupitia talenti yake ya kuzungumza na kuhubiri, baadaye akasoma mpaka chuo kikuu na makampuni ya kule California na kule Chicago wakaanza kumtumia, akaanza kuingia kwenye TV anatangaza na nini. Saizi ni bilionea mkubwa. Na nachotaka kukizungumza ni kwamba kitu kitakachosaidia mabinti zetu wafanye mambo kwa namna ya tofauti ni kujengewa uwezo wa kujiamini. Nimesema moja ya vitu vinavyoathiri mtoto wa kike kuthubutu kuingia kwenye siasa ni malezi. Mama Samia anafanya vizuri na mimi ninampongeza. Mama Samia anafanya vizuri na kinachomfanya afanye vizuri ni kwamba aliandaliwa. Ndio maana nimesema lazima tuwaandae mabinti, tuandae watoto wa kike mapema, kwa sababu kama hatutawaandaa watapoteza, hawatathamini umuhimu, hawataona umuhimu wa kuingia kwenye siasa na kujiamini kwao kutakuwa kudogo. Lakini kama tukitengeneza misingi mapema ya kuambia wewe unaweza, wewe unaweza kuwa kwenye nafasi hii, hebu jaribu, hebu jaribu, mbona fulani amefanya vizuri, wanaweza wakafanya.
Na pengine kuwaambia tu huenda isitoshe. Ni nini sasa hasa jamii ifanye katika kuwaunga mkono watoto hawa wa kike?
Asante. Nafikiri kitu ambacho ni cha msingi kwa jamii, kwanza jamii yetu inatakiwa ibadilishe mtazamo. Yaani mitazamo ya jamii inayotuzunguka ibadilike. Tuamini kuwa wamama wanaweza. Tuamini kuwa mtoto wa kike anaweza akapata nafasi na akafanya mambo makubwa. Tusiamini tu kwamba watoto wa kiume ndio wanaweza akafanya mambo. Kwa jamii kwanza ibadilike. Iamini kuwa hata tukimpa nafasi mtoto wa kike, tunaona Samia anafanya vizuri. Lakini jambo la pili, malezi na makuzi ni kitu cha msingi sana. Huwezi kutegemea kupata kiongozi mzuri wa baadaye Wakati amelelewa kwenye familia ambayo haieleweki, amelelewa kwenye familia ambayo baba na mama wametengana, baba na mama hawaelewani, baba na mama ni vurugu tupu, yeye mwenyewe hawamthamini, ni vigumu sana. Kwa hiyo watoto wa kike kwanza, jamii ibadilishe mitazamo yao kuhusu watoto wa kike, lakini pia kama familia tubadilike, kama familia tujitahidi, baba na mama wanakuwa kitu kimoja. Mungu amewaamini kupitisha watoto kwenye ile familia. Kwa hiyo sasa wahakikishe wanatoa malezi mazuri kwa watoto wao. Hapo ndipo tutakapopata viongozi wazuri. Mtoto wa kike hakuja hapa duniani kuolewa tu na kuzaa watoto tu afu afe. No, yani jamii inaweza kaandaa mazingira ambayo mtoto wa kike anaweza akafanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Helen Keller ni mtu maarufu sana, lakini pamoja na upofu wake ambao uliupata akiwa nafikiri hata miaka 2 alikuwa hajaona, amefanikiwa kuandika vitabu 14 akiwa ni kipofu, lakini pia ni advocate, amekuwa mwanaharakati na nini pamoja na upofu wake. Kwa hiyo issue ni kujitambua. Mtoto wa kike akijitambua, jamii ikabadilika. Lakini pia naongelea swala la kujitambua. Unajua watu wa nje wanaweza kukusupport, wanaweza kuambia unaweza na nini na nini, lakini kama wewe mwenyewe haujaamini kuwa unaweza, maneno ya nje hayatafanya chochote. Kwa jambo la kwanza kabisa ni wewe mwenyewe uamini kwamba naweza kuwa kwenye nafasi fulani. Na hiyo haimaanishi kwamba hakuna watu watakao kuvunja moyo. Unapoamua kufanya maamuzi makubwa, kuna watu watakusapoti, baadaye kuna watu wengi watakuvunja moyo. Ila ule msukumo wako wa ndani, ile sauti yako ya ndani ndio itakayokufanya ufanye mambo makubwa, na wale waliokuwa na kukatisha tamaa wasema wow, kumbe anaweza. Lakini watu wa nje wakisema wewe unaweza, alafu wewe mwenyewe haujiamini, hata kama ungekusanyika watu 1,000.
Mtazamaji wa Kikora FMTZ, bado tunaendelea na mahojiano moto moto kuhusiana na uhusishwaji wa mtoto wa kike katika siasa katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, tukiwa tunaadhimisha miaka 12, na bado tunaendelea na Novatus tukizungumza mambo kadha wa kadha, kwa endelea kusalia nasi. Kwa jamii sasa hivi zimechangamka sana katika kupigania swala la mtoto wa kike, ikiwemo serikali lakini na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo tunaita NGOs. Lakini ni jamii sasa inaunga vipi jitihada za makundi haya mawili katika kumshika mkono mtoto wa kike na kumwezesha kuingia katika siasa na sehemu nyingine mbalimbali za kijamii?
Namna ambavyo serikali na asasi
Jamii inavyounga mkono serikali na asasi hizo zingine za kiraia ambazo zinasaidia kumuinua mtoto wa kike.
namna ambavyo wanatakiwa wawaunge mkono hawa watoto wa kike.
Ndio.
Nafikiri yapo mambo mengi. Moja, kumpa elimu bora. Mtoto wa kike anatakiwa apewe elimu bora, kwa sababu pia elimu inampa mtu confidence.
Asasi nyingi zisizo za kiserikali na za kiraia zimekuwa zikijihusisha katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabiliana nazo mtoto wa kike hasa katika suala la elimu. Je, mwamko wa jamii uko vipi? Pengine hii kazi au hii changamoto wameachiwa zile asasi kutatua ama jamii inajihusisha vipi sasa kwenye kutatua changamoto hizi?
Ni kwa kiwango kidogo sana jamii kujihusisha kwa jinsi nilivyoona, kwa sababu jamii inahitaji msaada, jamii inahitaji kufunguliwa. Ni kama kuna mahali jamii imefungwa na fikra, uelewa fulani ambao umeathiriwa na tamaduni. Kwa hiyo jamii ninavyoona sio kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hata wao hawajui. Kwa hiyo kikubwa serikali itoe semina, endelee kufundisha, iendelee haya mashirika ya kijamii yaendelee kutoa hamasa kwa jamii kuhusu kujua nafasi yao na namna ambavyo kama wasipobadilika, namna ambavyo wanaleta madhara kwa mtoto wa kike. Mimi nasema jamii ibadilike. Jamii iamini kuwa mtoto wa kike anaweza, na mtoto wa kike mwenye uwezo asinyimwe nafasi kwa sababu hana fedha. Hapana, mtoto wa kike mwenye uwezo apate nafasi.
Sasa hapo tunatakiwa kubadili mitazamo yetu. Na kuna familia zingine wanakuambia mwanamke hana haki hata kuhoji, yaani wewe huruhusiwi kuhoji kwenye familia. Sasa hiyo kitu imeendelea na wanarithisha na kurithisha. Sasa hiyo tunaikataa kwa sababu ni mila ambazo sio sawa. Yeah.
Asante sana. Na pengine wito wako ni nini sasa kwa serikali katika kuielimisha hii jamii, kuwekeza katika jamii kuelimishwa kuhusiana na mtoto wa kike na umuhimu wake kwenye jamii?
Mimi nafikiri serikali pia ina nafasi kubwa ya kuelimisha jamii, na kama kuna mtu ambaye anavunja sheria, basi sheria zichukue mkondo wake. Serikali ina nafasi kubwa ya kuweka utaratibu na ukafuatwa na jamii, na ninaamini serikali ikifanya hivyo, jamii inaweza ikafuata.
Mtazamaji wa Kicora FMTZ, hivi ndivyo tunavyotamatisha mahojiano yetu ya siku hii ya leo, na studioni ulikuwa nami John Christopher, lakini pia tulikuwa naye Novatus Dumbi ambaye alikuwa mgeni wetu kwa siku ya leo, ambaye tumezungumzia mambo mengi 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 mengi, miongoni mwao ikiwa ni uhusishwaji hasa wa mtoto wa kike katika swala la siasa. Mtoto wa kike ni mtu muhimu, mtoto wa kike ni mama ajaye, na mama ni mtu bora ambaye anajua mahitaji ya familia na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mtoto wa kike kuhusishwa kwenye siasa ni swala muhimu zaidi na ni swala la msingi. Kwa hivyo jamii imeaswa kutoa mtazamo hasi juu ya mtoto wa kike, bali kuja na mtazamo chanya sasa wa kumwezesha mtoto huyu wa kike kuingia katika siasa. Nikutakie heri ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani.